Kuu ni kuwajulisha kwamba Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kahama tumeandaa mashindano ya mpira wa miguu na netiboli kwa wilaya nzima. Mashindano haya yameanza mwezi huu wa 5 kuanzia tarehe 3 mpaka sasa yanaendelea kwa ngazi za kata. Tunatarajia kuyafunga rasmi tarehe 17 ya mwezi huu wa 5 2021. Ngazi ya kata kwa maana kwamba tunashindanisha vilabu vilivyo ndani ya kata kupata timu moja mwakilishi wa kata kwa maana ya netiboli, kupata timu moja mwakilishi wa kata kwa maana ya football. Na baada ya hapo tarehe 19 hadi 20 ya mwezi huu wa 5 2021 tunatarajia kukaa kikao cha majumuisho ya pamoja. Kilichotusukuma kuanzisha mashindano haya, cha kwanza, baada ya kumaliza uchaguzi. Mara nyingi uchaguzi ukiisha, wengi huwa wanasema kazi imekwisha, wanajisahau kabisa. Lakini sisi tulisema kwamba baada ya kumaliza uchaguzi huu, hebu tuwaunganishe vijana. Moja ya mambo ya kuunganisha vijana ambao vijana wanapenda sana ni michezo. Kwa kilichotusukuma sana ni kutamani kuwaunganisha vijana waendelee kuwa pamoja, wawe wamoja kama familia moja ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pili, kupitia mashindano haya, mbali na wale ambao nimesema awali kwamba tunavuna wanachama wengi wanajiunga na umoja wa vijana wa CCM, lakini pia kupitia mashindano haya kuna watu mbalimbali wanaweza kupata ajira. Kwa tunakaribisha makocha wengi waje watazame mashindano haya, na tunataka waandishi wa habari myapromote sana. Tutakaa kikao cha kujumuisha pamoja baina ya viongozi wote wa kata zote na viongozi wa vilabu vyote, kwa maana tutakuwa na vilabu 58 football, 58 netball, kwa maana kata zote 58 katika halmashauri zote tatu za wilaya Kahama, halmashauri ya manispaa ya Kahama, halmashauri ya Ushetu na halmashauri ya Msalala. Baada ya hapo tutatengeneza ratiba ya pamoja kuanza ligi ya mtoano kwa maana ya jimbo. Tutakuwa na ligi za aina tatu za kata, tunaendelea kumalizia hivi, tunamaliza sehemu muda mrefu, tutaingia jimbo na hatimaye tutamaliza wilaya. Kwa hiyo kwenye jimbo tutashindanisha kata zote ambazo zipo ndani ya jimbo. Tuna kata 18 Msalala, watashindana kupata timu mbili za football na timu mbili za netball. Vivyo hivyo Ushetu na manispaa. Baada ya hapo tutatengeneza makundi mawili netball na makundi mawili football. Timu mbili zitaingia za kila kundi zitaingia nusu finali na hatimaye finali. Pata mshindi wa kwanza na wa pili na watatu kwa football, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu kwa netball. Ndio mkweli, mwitikio wa mashindano haya ni mkubwa sana. Kwanza nilihisi kwamba tulichelewa kuanza mashindano haya, maana hayajawahi kufanyika, lakini kwa mara ya kwanza tumesema umoja wa vijana tufanye. Mwitikio ni mkubwa sana kwenye mashindano ngazi ya kata tu, lakini watu wanahudhuria na wanashiriki kwa kishindo sana, na amekuwa na shamla shamla nyingi kweli kweli. Tutakapokuwa tunahitimisha, ambapo tunatarajia kama itampendeza Mwenyezi Mungu, mgeni rasmi atakuwa ni mwenyekiti wa taifa wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Kheri Dennis James. Tumeandaa zawadi kama ifuatavyo. Kwa mshindi wa kwanza football tunatarajia kumpatia shilingi milioni 1 na netball tunatarajia kumpatia shilingi 700,000. Hao ni washindi wa kwanza, lakini tuna mshindi wa pili football na wa pili netball, wa tatu, wote watapata zawadi.